Tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC leo imekita kambi katika kaunti ya Makueni baada ya mwaliko na gavana wa kaunti hiyo Bwana Mutula Kilonzo Jr. Mwanahabari wetu Kevin Silo yuko Makueni akifuatilia taarifa hii. Tujiunge naye sasa hivi. Silo, kuna fedha zimeibiwa katika kaunti ya Makueni na ndiposa gavana akawaita maafisa wa IEBC au pengine kunani? Tatizo nini?
Naam, asante sana Nick. Kama vile umesema, tume la kupambana na ufisadi katika nchi yetu ya Kenya EACC wako katika kaunti ya Makueni kwa mwaliko wa Gavana Mutula Kilonzo Jr. Hii ni kutangamana na washikadau tofauti tofauti katika kaunti hii ili angalau waweze kujua ni wapi au ni maneno gani ambayo iko katika kaunti hii. Kwa sasa si eti kwamba wako hapa kwa sababu kuna fedha ambazo zimeweza kufujwa ama kuibiwa, lakini wako hapa kuangalia ni vipi wataweza kutengeneza uhusiano wao kati ya EACC na pia washikadau katika kaunti hii. Pale ni pamoja na spika wa bunge ya kaunti ya Makueni Douglas Mbilu akiwa pia hapa kunaye gavana wa Makueni Mutula Kilonzo Jr. na pia kamishna katika tume ya EACC Bwana John Ogalo. Kwa sasa wako hapa katika chumba hiki wanazungumza mambo mawili matatu kuhusiana ni jinsi gani ambao labda watafanya ili angalau kuweza kuhakikisha kwamba zile loopholes ama yale maneno ambayo yamekuwa yakifanyika katika kaunti. Kama tunajua kwamba kuna ufujaji wa bilioni 35 mwaka uliopita. Hiyo ni kulingana na kamishna huyu wa EACC alieleza kwamba zilifujwa, na hivyo basi wangependa kuangalia ni vipi watazuia uibaji au watazuia wizi wa fedha za kaunti. Na kwa sasa tunamgoja hapa, tunamsubiri tuweze kuzungumza na wao moja kwa moja, watueleze labda kufikia sasa wameafikiana vipi na ni nini ambao wataenda kufanya ili angalau kuhakikisha kwamba tutashuhudia wizi wa fedha za kaunti katika kaunti ya Makueni. Basi Nick, nikueleze kwamba katika kaunti ya Makueni ni kando na yale ambayo tumekuwa tukiona yakifanyika katika kaunti zingine, pale ni pamoja na tumeona kaunti ya Kisii, kaunti zingine magavana wapya wakiingia katika ofisi hizo wamekuwa na shida kidogo, huku wakisema kwamba kuna ghost workers na kuna mambo mengi ambao yamekuwa yakifanyika katika kaunti hizo, lakini hapa ni tofauti kidogo kwa sababu tangu gavana wa Makueni Mutula Kilonzo Jr kuingia katika ofisi ya Makueni kama gavana, hatujashuhudia mambo kama hayo yakitendeka, na hivyo basi tungependa kuzungumza naye na tunaona kwamba ni kama huenda ako katika chumba hiki, labda tusonge kidogo tuone kama tutampata, kama utaweza kuniruhusu Nick. Tuone kama labda tutampata kwa sababu ameweza kuingia katika chumba hiki na tunataka kuongea na yeye atueleze hali halisi ya vile wamesema, ni maneno gani labda wamesema wametenda. Na hivyo basi moja kwa moja wacha tuweze kuona kwa sababu wako katika chumba hiki na tungependa tuzungumze na wao watueleze labda kufikia sasa wameafikiana vipi na ni nini wamefanya. Moja kwa moja tuzungumze naye, wako katika hapa wanakula, na hivyo basi sijui kama tunaweza kuzungumza na wao, lakini kwa sasa labda tunao kwamba kuna yale ambao wanasema mambo mawili matatu hapo. Basi ukiniruhusu Nick, ni kwamba nitarudisha usukani kwako na hii taarifa labda tutakupa moja kwa moja hapo mwendo wa saa 1 na saa 3. Kwa sasa sina la ziada Nick, ila kurudisha usukani kwako studio.